E bwana, sasa ni kwamba kuna kisa kimoja ambacho kimeibuka baada ya Nabii TB Joshua kufariki. Sasa ni kwamba uchunguzi ambao TB Joshua aliwanyanyasa na kuwabaka wafuasi wake. Hii imeibuka baada ya mashahidi kadhaa kuanza kuibuka na watu kadhaa ambao walikuwa waumini wa kanisa lake kusimama na kuanza kuyasema haya. Sasa ni kwamba nisikilize kwa umakini. Hiki ni kipande kifupi ambacho nitakueleza kwa kina au nitakueleza kinagaubaga kuhusiana na hili ambalo limetokea, lakini pia nitahitaji tu uweze kucomment, lakini pia kusubscribe, kulike na kucomment video hii ambayo unaiona hivi sasa. Na madai haya yamekuwa yakiwakabili watumishi wa Mungu wengi sana pale ambapo unakuta limekuwa limetokea. Limetokea tu juzi hapa huko Kenya ambako tumeona mchungaji ambaye alikuwa amewaambia waumini wake wafunge kwa siku kadhaa na mpaka wakawa wanafariki. Sasa ni kwamba hii ushahidi wa unyanyasaji ulionea na mateso kutoka kwa waanzilishi wa makanisa makubwa ya kiinjili ya Kikristo duniani umefichuliwa na BBC. Makumi ya waumini wa zamani wa kanisa la Synagogue Church of All Nations watano wa Uingereza wanadai ukatili ikiwa ni pamoja na ubakaji na utoaji mimba kwa lazima uliofanywa na marehemu TB Joshua wa Nigeria. Madai ya unyanyasaji katika eneo la siri la Lagos yamedumu kwa takribani miaka 20 sasa. Kanisa la Synagogue Church of All Nations halikujibu madai hayo, lakini lilisema madai ya hapo awali hayana msingi. TB Joshua aliyefariki mwaka wa 2021 alikuwa mhubiri na mwinjilisti mwenye mvuto mkubwa na mwenye mafanikio makubwa ambaye alikuwa na wafuasi wengi duniani. Matokeo ya BBC katika uchunguzi wa miaka miwili ni pamoja na masimulizi mengi ya watu waliojionea matukio ya ukatili wa kimwili au mateso iliyofanywa na Joshua, ikiwa ni pamoja na matukio ya unyanyasaji wa watoto na watu kuchapwa viboko na kufungwa minyororo. Wanawake wengi wanaosema walinajisiwa na Joshua, huku baadhi wakidai kuwa walibakwa mara kwa mara kwa miaka mingi ndani ya boma hilo. Tuhuma hizo nyingi za kutoa mimba kwa lazima ndani ya kanisa kufuatia tuhuma za ubakaji na Joshua, akiwemo mwanamke mmoja ambaye anasema alitolewa mimba mara 5. Simulizi nyingi za moja kwa moja zinazoeleza jinsi Joshua alivyodanganya kuhusu uponyaji wake wa miujiza ambao ulitangazwa kwa mamilioni ya watu ulimwenguni kote. Mmoja wa waathirika, mwanamke wa Uingereza aliyeitwa Rae, alikuwa na umri wa miaka 21 alipoacha shahada yake katika chuo kikuu cha Brighton mnamo mwaka 2002 na kuandikishwa katika kanisa. Alitumia miaka 12 aliyofuata kama mmoja wa wale walioitwa wanafunzi wa Joshua ndani ya boma lake la kifahari huko Lagos. Nikinukuu alichokizungumza huyo dada, alizungumza kwamba sote tulidhani tuko mbinguni, lakini tulikuwa katika hali inayofanana ya kuzimu na huko kunatokea mambo mabaya. Rae anasema alinajisiwa na Joshua na kuwekewa aina ya kifungo cha upweke kwa miaka miwili. Dhuluma hiyo ilikuwa ni kali sana, anasema. Alijaribu kujiua mara nyingi ndani ya boma hilo. Kanisa la Synagogue Church of All Nations SCOAN lina wafuasi wa kimataifa wanaoendesha chaneli ya TV ya Kikristo iitwayo Emmanuel TV na mitandao ya kijamii yenye mamilioni ya watazamaji. Katika miaka yote ya 1990 na mwanzoni mwa mwaka miaka 2000, makumi na maelfu ya mahujaji kutoka Ulaya, Amerika Kusini, Mashariki mwa Asia na Afrika walisafiri hadi kanisani humo nchini Nigeria kumshuhudia Joshua akifanya miujiza ya uponyaji. Takribani wageni 150 waliishi naye kama wanafunzi ndani ya boma lake huko Lagos, wakati mwingine kwa miongo kadhaa. Na katika picha hapo nyuma ni Rae ambaye alisalia kwa miaka 12 katika boma la Joshua. Zaidi ya wanafunzi 25 zamani walizungumza na BBC kutoka Uingereza, Nigeria, Marekani, Afrika Kusini, Ghana, Namibia na Ujerumani, wakitoa ushuhuda wenye nguvu kwa kuthibitisha walipitia ndani ya kanisa pamoja na matukio ya hivi majuzi zaidi katika mwaka wa 2019. Waathiriwa wengi walikuwa katika ujana wao walipojiunga mara ya kwanza. Katika baadhi ya kesi za Uingereza, usafiri wao hadi Lagos ulilipwa na Joshua kwa ushirikiano na makanisa mengine ya Uingereza. Rae walihojiwa wengine wengi waliounganisha masaibu yao na kuwa katika dhehebu la itikadi kali.
Lakini pia mtu mwingine ni Jessica Kaimu kutoka Namibia, anasema masaibu yake yalidumu kwa zaidi ya miaka 5. Anasema alikuwa na umri wa miaka 17 wakati Joshua alipombaka kwa mara ya kwanza, na kwamba matukio ya baadaye ya kubakwa na TB Joshua yalisababisha atoe mimba mara 5 akiwa huko. Nikinukuu, alisema kwamba haya yalifanyika kisiri. Matibabu yaliyokuwa yakifanyiwa yangeweza kutuua, aliambia BBC. Wengine waliohojiwa wamesema walivuliwa nguo na kupigwa kwa nyaya za umeme na mijeredi ya farasi, na kwa mara kwa mara walikoseshwa usingizi. Katika kifo chake mnamo mwaka 2021, TB Joshua alisifiwa kama mmoja wa wachungaji wenye ushawishi mkubwa katika historia ya Afrika. Akiinuka kutoka kwa umaskini, alijenga himaya ya kiinjilisti ambayo alijivunia makumi ya viongozi wa kisiasa, watu mashuhuri na wanasoka wa kimataifa katika washirika wake. Hata hivyo, alizua utata wakati wa uhai wake wakati nyumba ya wageni ya mahujaji wa kanisa lilipoporomoka mwaka 2014 na kuua watu wasiopungua 116. Uchunguzi wa BBC ambao ulifanywa na jukwaa la kimataifa la vyombo vya habari vya Open Democracy ni mara ya kwanza watu wengi wa zamani wa makanisa kujitokeza kuzungumza juu ya rekodi hiyo. Wanasema wametumia miaka mingi kujaribu kupaza sauti, lakini wamenyamazishwa kwa ufanisi. Baadhi ya mashahidi wetu nchini Nigeria wanadai walishambuliwa kimwili na katika kisa kimoja walipigwa risasi baada ya awali kujitokeza kupinga unyanyasaji huo na kuchapisha video zenye madai kwenye YouTube. Lakini pia wanafanyakazi wa BBC ambao walijaribu kurekodi picha za boma la kanisa hilo Lagos katika mtaa wa umma mnamo Machi 2022 pia walipigwa risasi na usalama wa kanisa hilo na walizuiliwa kwa saa kadhaa. BBC iliwasiliana na SCOAN na madai hayo katika uchunguzi wetu haikuwajibu, lakini ilikanusha madai ya awali dhidi ya TB Joshua. Kutoa tuhuma zisizo za msingi dhidi ya Nabii TB Joshua si jambo geni. Hakuna madai yoyote yaliyowahi kuthibitishwa, iliandika hivyo BBC. Raia wanne wa Uingereza walizungumza na BBC, walisema waliripoti unyanyasaji huo kwa mamlaka ya Uingereza baada ya kutoroka kanisani. Wanasema hakuna hatua zaidi zilizochukuliwa. Lakini pia kuna picha ambayo unaiona huko nyuma, mama ambaye amevalia nguo nyeupe na nguo zake zikiwa nyekundu, ambapo yeye alikuwa ni Aneka. Sasa ni kwamba zaidi ya hayo, mwanamume Mwingereza na mkewe walitumia barua pepe kwa mashahidi waliojionea ushahidi wao wa mateso na video, ikiwa ni pamoja na rekodi za kushikiliwa kwa mtutu wa bunduki na wanaume wanaojiita polisi ambao pia wanachama wa SCOAN kwa ubalozi wa Uingereza nchini Nigeria mnamo mwaka 2010 baada ya kukimbia katika kanisa hilo, ambako barua pepe yake mwanaume huyo alisema mke wake alishambuliwa kingono mara kwa mara na Joshua. Alionya ubalozi huo kwa raia wengine wa Uingereza bado wako ndani ya boma hilo wakikabiliwa na ukatili. Pia anasema hakuna hatua zilizochukuliwa. Ofisi ya mambo ya nje ya Uingereza haikujibu madai hayo, lakini aliambia BBC kwamba inachukulia ripoti zote za uhalifu ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya raia wa Uingereza nje ya nchi kwa uzito mkubwa. Lakini pia sasa tukija kuzungumzia SCOAN. Sasa SCOAN wenyewe pamoja na hayo yote ambayo alikuwa akiendelea kustawi hii leo nchini uongozi SCOAN inaendelea kustawi leo chini ya uongozi wa mjane wa Joshua Evelyn. Mnamo Julai 2023 aliongoza ziara ya kwenda Uhispania. Aneka ambaye aliondoka Derby nchini Uingereza na kujiunga na SCOAN akiwa na umri wa miaka 17 aliambia BBC kuwa anaamini kuna waathiriwa wengine wengi ambao bado hawajazungumza. Anatumai hatua zaidi zitachukuliwa kufichua vitendo vya Joshua. Nikinukuu alichokisema huyu binti, alisema kwamba ninaamini kanisa la Synagogue Church of All Nations inahitaji uchunguzi wa kina ili kujua ni kwa nini mtu huyu aliweza kufanya kazi kwa muda mrefu kama alivyofanya, alisema. Lakini ripoti za ziada ya Maggie Anderson, Yemisi Adegoke na Ines Ward kwa usaidizi wa taarifa kuhusu unyanyasaji wa kingono. Tafadhali sana endelea kuwasiliana na mtandao wa BBC ili kuhakikisha kwamba unatoa maoni yako. Unadhani pengine Kutokana na hili, nini maoni yako? Tunaona watumishi wa Mungu wengi sana wanakuwa na madai haya, haswa wale ambao ni maarufu, na tunaona pia zinainuka hoja au yanainuka madai juu ya marehemu ambao wanakuwa wamekwisha kufariki tayari, na madai ndipo anakuja kuibuka. Unadhani pengine nini kifanyike ili kudhibiti vitendo hivi vya unyanyasaji wa kingono? Tunaona watu wengi sana ambao wanadaiwa kufanyiwa vitendo hivi vya ukatili wa kingono kupitia Nabii TB Joshua. Nini maoni yako? Tafadhali sana usisahau kudondosha comment yako, lakini pia kusubscribe, kulike na comment. Hii ni Aza Media, tunakuletea habari za uhakika zaidi. Huu ni uchunguzi ambao umefanywa na chombo cha BBC. Kwa hiyo usisahau kusubscribe hapa ili kuhakikisha kwamba tunakuletea habari hii kwa kina. Share video hii watu wafahamu kwamba pengine haya ambayo yalikuwa yanatendeka yalitendeka kwa namna gani, ilikuwaje, ni wakina nani ambao wamefanyiwa matendo haya ya ukatili. Usisahau kusubscribe, kulike na comment. Hii ni Aza Media Channel.